Mambo vipi?
Poa, habari.
Safi. Unaitwa nani na unafanya mishe gani?
Naitwa Natalia Alia au Mama Zanana. Mimi najishughulisha na biashara ya Juice Bar. Maana kwenye juice box yetu tuna vitu mbalimbali. Kuna fresh juices, kuna smoothies, ice cream, coffee, milkshake, mocktails na nini? Vitu vingi mpaka nasahau. Lakini kiufupi ni hivyo, ni juice bar kwa ujumla.
Okay.
Na tuna recipe zetu actually. Sawa, tuna recipe zetu ambazo zinapatikana sana. Unajua kila mtu anatengeneza juice. Lakini wewe unatakaje uwe tofauti?
Okay.
Umeona, unajua the difference between ordinary na extraordinary is that a little extra. Wewe unafanya ili uwe tofauti. Kila kitu kila mtu anafanya, lakini wewe unafanyaje?
Ukizungumzia recipe kwa mtu ambaye afahamu recipe ni nini kwa kifupi tu.
Kwa kifupi tu recipe ni kitu ambacho wenyewe tunatengeneza kwa kutumia matunda. Naweza nikatoa mfano wa recipe, ni aina. Mfano tuna recipe moja inaitwa Graco, hii ina boost immune defense. Humu tunaweka zabibu, tunaweka coconut water, tunaweka nazi kavu, je, tunaweka chungwa, kuna nuts humu, almond, Brazilian nuts, umeona, na vitu kama hivyo. Inakuwa ni recipe ambayo ina boost immune defense. Unajua kama matunda ni dawa, eh? Yeah. Kuna tunda unakuta hili ni limebase kwenye vitamin C, unakuta hili linafanya kitu fulani, kwa hiyo ukivicombine unapata kitu hicho. Unajua ujizoeshe kutumia vitu kama hivi kwa ajili ya afya. Magonjwa yamekuwa nayo mengi, umeona. Na mimi kama mimi nafanya vitu professional. Mimi msomi bwana. Sija unga unga. Kwa kila kitu ninachosema nina uhakika nacho. Naweza nikakutolea mfano. Huwa nasoma miongoni mwa vitabu ambavyo nasoma. Nataka niwafanyie vitu vya uhakika kabisa. Nasoma kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda. Kwa hiyo ninachokizungumza ni kitu cha uhakika. Na tuna recipe nyingi. Nikikwambia kama tuna recipe karibia 70 utaamini? Zinapatikana hapa hapa Zanana Juice Box.
Na hizo zinakuwaje?
Ni nyingi, yani hapa tukianza kuelezea hatutamaliza. Tuna menu. Kwa hiyo mtu akija tunamuelezea.
Okay.
Yeah.
Safi. Umesema wewe ni msomi na kwanza una level ipi labda ya elimu?
Mimi na degree nimesoma IFM, Bachelor of Insurance and Risk Management. Yeah.
Kitu ambacho unakifanya ni tofauti na elimu ambayo umeisomea. Kwa nini uliamua kuachana na kwa nini uliamua kutofanya kazi ya hicho ambacho unakisomea na kufanya kazi ya kutengeneza juice na kuuza juice?
Okay, hii kazi nilianza kabla hata sijapokea hii degree. Nimeanza toka mwaka wa kwanza. Mimi napenda kujishughulisha kama nilivyosema hapo awali. Kwa hiyo nilivyomaliza chuo, ukiona na kazi hizi zinakuwa ngumu mpaka uanze kufuatilia uajiriwe, it's a long process, na maisha yanataka maisha yasimame ujue. Eti unatafuta kazi maisha yamesimama. Unataka kula wewe, kuna wadogo zako unatakiwa uwalipie ada, kuna nini wanakuangalia. Tena ukimaliza chuo ndo kabisa familia haikujui si umemaliza bwana. Kwa hiyo unaweza ukajikimu mwenyewe. Sasa hapo ni kuchakachua akili yako unafanyaje. Lakini kama usubirie mpaka kuajiriwa, hapana. Lakini nina target pia na kitu changu ambacho nimesomea. One day utakuja kusikia Zanana Insurance Broker. Hautakuwa surprise. Yeah.
Ulianzaje kufanya hii kazi? Unasema ulianza kabla hujachukua degree yako. Ulianzaje? Nataka kujua ulianza vipi mpaka leo umesimama hapo.
Okay. Mimi nilianza kama nilivyosema, nilianza toka mwaka wa kwanza, nikasika kufikiria hapa na hapa na pale, unajikwamua vipi katika maisha. Mimi jamani, sijui, yani hapa ninapozungumza nasikia paka kulia. Mimi nachukia umaskini. Yani umaskini mimi siupendi. Yani kila nikilala sipendi kuwa maskini kweli. Kwa hiyo ndo mtu ambaye najitesa, nafanya hivi na hivi nijikwamue. Umeona? Kwa hiyo kitambo huko niko chuo mwaka wa kwanza nilikuwa nafikiria kitu cha kufanya na kitu ambacho niliona kiko ndani ya uwezo wangu, kitu ambacho naweza nika manage. Unaona? Na by that time watu walikuwa wakija wakinywa juice wanasifia juice nzuri nini nini. Kaona hii nayo ni opportunity, hii ni chance. Nilianza na mtaji wa shilingi 5,000 tu, shilingi 5,000. Amini au kataa, huo ndio kweli. Mtaji wa shilingi 5,000, lakini leo na mtaji mkubwa.
Unasema ulianza na mtaji 5,000. Hiyo 5,000 ulivyoipata ulianza kufanya nini?
5,000 nilienda kununua matunda Tandale. Watu wote wa Dar es Salaam wanalijua soko Tandale. Kule maembe tena ukikuta msimu wa maembe tu embe moja shilingi 100 aise. Au kule nilinunua 5,000 hiyo, huwezi kuamini, nilinunua matunda 5,000 hiyo, nilinunua na sukari hapo hapo na nikatoa dumu la lita 5. Na nakumbuka kulikuwa kuna party moja imefanyika pale. Kwenye party mimi nilichukuaga zile disposable. Nikasema hizi disposable ndo nitaanza nazo.
Kupimia watu zile glasi. Hata ndugu yangu hapa mmoja utamuona anajua. Tukaanza na zile kutembeza barabarani. Dumu siku ya kwanza tukaanza kulitembeza barabarani, kwenda kwenye ofisi kutafuta hivi na soko. Siku zinavyoenda soko likakua, tukawa tunatembeza juisi Mori, Mlimani City kule. Ukienda Mlimani City roundabout, ukienda Mori, ukienda Shekilango kwa madereva pikipiki, wasipo confess wanamjua dada wa juisi, ujue hujaniulizia vizuri. Kwa madalali kule, mimi nishai kupelekwa paka polisi, unaweza kuamini? Watu walianza kunichukia. Si unajua natengeneza kitu quality, alafu tulikuwa tukienda, unajua bana, fursa ujue kuzitumia. Usiwe mrembo ukatumia urembo wako kwa vitu vingine. Mimi ni mrembo na naamini hilo. Lakini nilijua kutumia urembo wangu, nilijua kutumia fursa yangu. Watu wengine sio walivyokuwa wanatuona ambavyo tuko smart, anatamani kujua. Watu wengi walikuwa sababu natembeza juisi, wanaona kama maisha yamewapiga. Kumbe mimi nachukua 600 yako, napiga step. Wewe kule ukiuliza dalali yoyote wa maeneo wale wa Mlimani City, ukiuliza pale kwa madalali pale roundabout, watu wangu sana walikuwa wananipigania sana wale. Shai kupelekwa polisi watu wale, unajua mama ntilie vile, si mnaenda mnakuta watu wamekaa mnasema tunauza juisi, mnatangaza tunauza juisi, tunauza juisi. Watu wakawa wanatachukia juisi zetu haziuzwi nini? Wale watu wanasema hamna, dada wanapita tu, nataka leo na kesho ukute wanajiuza barabarani. Si wanapita hata dakika 5 hawakai jamani. Unakuta mtu anatubeba polisi. Shafika polisi mtu wetu tunauza kwenye biashara yake. Hivyo, lakini ni changamoto katika maisha.
Okay. Of course wewe ni mrembo, kwa mwanamume akikuona tu kwa mara ya kwanza lazima macho yamtoke. Nataka kujua ulikuwa unapeleka wakati unapeleka hizo juisi, changamoto gani ambazo ulikuwa unazipata labda mtaani?
I say changamoto za wanaume nilipata nyingi, nyingi sana, yani nikianza kuzele ni nyingi sana actually. Mtu unajua sijui ni bongo, sijui ni nini, tulikuwa tu watu hawajazoea kuona sijui wanawake kwa mtu alikuwa anakuona kama una shida, yani kama anataka kukupa offer kwamba akusaidie, you just be with me, unajua status yako status yako haina ndani. Changamoto nilipata nyingi sana kwa wanaume. Unakuta mtu anakuonea kama huruma, anaona kama wewe status yako haiendani na wewe kutembeza juisi barabarani. Status zenu nilikuwa na ndugu yangu. Status zenu haziendani na wewe na nyinyi kutembeza juisi barabarani. Lakini swali jepesi tu, ukimuuliza yeye huyo ambaye anataka kuwa na wewe kila wiki anaweza kukupa shilingi 70,000? Kila wiki awe anakuingizia 70,000? Haiwezekani. Akikutumia ataona wazuri zaidi yako.
Okay. Safi. Unaweza kuambia nini ambao watu wanaamini kwamba yani bila yani wanatumia urembo wao kufanya vitu tofauti wakiamini kwamba hawawezi kufanya hizi misha au hawawezi kufanya biashara yoyote?
Aha. Hapo swali naomba uliweke vizuri. Vitu tofauti vipi? Maana mimi mwenyewe nimefanya kitu tofauti kupitia urembo wangu. Nimeuza juisi.
Yani I mean kwamba wanaamini kwamba ukishakuwa mrembo anajigeuza yeye ndo mtaji yani badala ya kunini.
Okay, mimi na kitu kimoja ambacho huwa napenda sana kukisema hasa kwa sisi wanawake. Yaani kwa mwanamke yoyote ambaye anajitambua, mwanamke ni bidhaa. Na bidhaa siku zote ina depreciate. Unajua gari ukinunua leo, kesho price imeshuka. Sio? Ndio sawa sana mwanamke. Mimi huwa na interview yangu hii ya miaka. Mwanamke kuanzia miaka 16 pale graph yako inapanda, unafika kwenye peak. Ila unapofikia 25 unaanza ku depreciate. Kwa kama hujajipanga toka huku chini, 25 imekula kwako. Hakuna mwanaume huyu ambaye anakuambia atakusaidia sasa hivi, ambao unaonekana tumbo huna, vihipsi vimetoka, hatakuwepo tena. Ataanza kuona yule ambaye anachipukia hapa hapa amesimama. Unanielewa vizuri? Kwa kama mwanamke lazima ujitambue wewe ni bidhaa, na bidhaa ina muda wake. Kwa huo muda wako ambao upo vizuri, pigana. What is yours will never miss you. Hao wakudanganya. Tofauti na mwanaume. Mwanaume akifikisha 25 ndio uje kuona mtu ana miaka 70 anaoa mwanamke ana miaka 25 na hushangai. Kwa nini? Sababu mwanamke ni bidhaa ambayo ina depreciate, lakini mwanaume ana appreciate. Kwanza mwanaume kila anapokuwa ndo anazidi kuonekana handsome. Ndo watu wanazidi kumtolea macho, especially ukiwa na mafanikio.
Okay.
Ya, kwa mimi nililitambua hilo. Na pia vitu vingi, naogopa umaskini na napenda kitu changu.
Naamini katika changu, siamini cha kupewa. We let's say leo mimi labda mwanaume amekuja, sawa? Mwanaume amenipenda, sijui mzuri nini, labda amenipa gari, tuseme labda natumia gari, sio? Umeona? Kuna matatizo katika familia. Mama yangu ghafla anaumwa. Anahitajika pesa ya kwenda India. Kadi na jina la nani? La mwanaume. Can you sell that car ikusaidie? Au utaanza kuomba? Mama anaweza akafariki pale kitandani. Lakini what if ile gari ni yangu? Naweza hata nikaamua kuiuza milioni 2, hata kama ina thamani ya milioni 40, ili niokoe maisha ya mama yangu. Kwa hiyo what is yours will never miss you. Kitu chako ndio kitakusaidia muda wote. Ndio unakuwa na maamuzi nacho. Yeah.
Umesema ulianza na mtaji wa shilingi 5,000. Sasa hivi makadirio mtaji wako umefika kiasi gani?
I say, kwa makadirio ya haraka haraka, namshukuru Mungu, mimi naomba nisiseme, nisije nikatisha wengine wanaotaka kuanza. Hamna, nitatisha.
Hamna. Sasa ukisema ndo utawafanya wawe na hasira zaidi. Wawe na hasira zaidi ya kufight na kutafuta.
Ni actually ni mtaji ambao namshukuru Mungu, mimi naomba iwe siri yangu.
Tuambie. Yaani ukituambia mimi najua kuna watu watachakalika na wenyewe kwa waliko.
Ni da.
Tuambie hata nusu yake tu basi.
Swali imekuwa kumtatisha.
Hamna.
Actually ni mkubwa. Nimeinvest kwa kweli.
Kama milioni 20 ya kumi.
Mimi naweza nikasema kila kitu kinawezekana. Kila kitu kinawezekana.
Okay. Una muda gani tangu uanze kufanya kazi? Yaani muda.
Mwaka wa 5. Kianza kuhesabia toka niko chuo.
Na mtaani ulisota kama miaka mingapi?
Hata miaka mitano.
Miaka 5. Okay, ukiachana na hii kwa sasa hivi uko hapa una ofisi yako na nini? Mtaani kule ambako ulikuwa unatembeza juisi ulisota kama miaka mingapi?
Kaka nilisota, nilisota, tumesota jamani. Jamani kusota tumesota. Acheni masiara, tumesota. Miaka 4 tumesota. Tumesota kwa kutembea. Hivi unajua jua la Dar es Salaam? Unalipata vizuri. Tumesota saa 6 unatoka nyumbani. Unarudi nyumbani saa 11, saa 10. Unatakiwa uanze kuandaa juisi ya kesho. Sasa na challenge ya biashara, kadri inavyokuwa ndio inazidi kuwa na challenge. By the time natengeneza lita 10, 15 ni chache tu. Ilipofikia lita 60 unasikia paka kulia, kumenya maembe, kwa sababu kwa bei ambazo mtu ulikuwa unauza kwa shilingi 600, ukianza kusema uanze kuajiri watu upende umwinyi ule, utaona faida. Kwa ilikuwa inabidi inaitwa hiyo timu la watu watatu. Tunafanya wenyewe, unaanza kumenya maembe sugu humu kwenye vidole. Jua, mimi hii rangi imechuja sasa hivi kaka. Nilikuwa ukiniona unasema dada ni mweusi au mimi kuna watu wakutana na mimi wanasema umeanza kujicream. Hapana, hii ndo rangi yangu. Ila jua saa 6 kila siku mpaka saa 10 linakuishia. Unafikiri unakuwa? Tumesota sana kikweli. Nothing come easy. Hakuna kitu kinachokuja kirahisi. Lakini hatukuwahi kuchoka. Hatukuwahi. Challenge ya kuwepo kama hivyo nimekwambia tushafika mpaka polisi. Watu tushatongo nisha hela unakutana kama kuna siku moja nikutana na challenge moja mpaka nililia siku hiyo. Kutana na mtu saluni. Ni mtu wa makamo tu. Akanunulia vocha. Nikaenda nikanunua. Kwanza nilipofika pale saluni nikasema ni saluni ya kunyoa watoto wa kiume. Sema wape juisi ya wote. Umeona? Nikapima juisi pale karibia 10 sijui. Fanya kazi wote. Nitoka pale akanipa hela, kanunulie vocha. Hicho kiduka nilichoenda kununua vocha, kukawa alikuwa anataka vocha 10,000. Kukawa hakuna vocha 10,000 moja. Zipo za 500 500 zimechanganyika na 1000. Basi mimi nikachukua zile. Nikafika pale nikampa. Akaniambia, vocha ziko hivi. Anza kuziingiza kwenye simu. Hapo nipo saluni imesimama. Anza kuangua moja moja, nimeingiza kwenye simu, nimeingiza kwenye simu. Basi baba nilipe. Wewe acha kazi kutembeza tembeza hivi. Si njoo ofisini kwangu mimi nikupe kazi. Nikamwambia huwezi kunilipa. Mimi nitakuwa nakulipa kila siku 50,000 kila siku. Nikamwambia huwezi. Huwezi kunilipa hiyo 50,000. Umeona? Basi imefikia saa ya kunilipa. Akatoa, unajua juisi 600 kwa hiyo zinahitajika change change. Kwa hiyo kuna kiasi fulani cha pesa akawa ametoa, ikawa imepungua kama pesa 1200. Akaniambia mimi sitembeagi na change za hivyo. Yaani atembeagi na change za hivyo 1200 anatembea na 10,000 10,000. Sasa kama wewe una hela ungenipa ile 10,000. Ukaniambia keep change. Kwanza mtoto mnahangaika. Akaniambia mimi sina. Akatoka akaenda chumba cha massage.
Umeona pale akawa yani pale pale nishachomwa na jua, machozi yalianza kunitoka, wenzangu wako nje wanakuja, "Hey, vipi?" Naambia yani hatari, nalia, nimeshapandwa hasira. Nilijikuta kiukweli sikio nilishindwa kuzuia tempa yangu. Kamwambia kama wewe kweli ungekuwa na hela, ungekuwa na saluni zako nyumbani, ungekuwa na mahekalu huko, kila kitu unafanyiwa nyumbani, usingekuja hapa kushare hizi saluni za public. Akatokea kijana mmoja pale saluni, akaniambia dada, chukua hela yako uende. Basi ndo miongoni mwa changamoto hizo.
Okay. Mpaka sasa hivi kupitia hii kazi ambayo unaifanya ushafanikisha vitu vingapi kwenye maisha yako na ambavyo ulikuwa unavitamani uwe navyo?
Nimefanikisha. Kwanza unajua mafanikio, unajua watu wengi tukizungumzia mafanikio, labda tunaona kuwa na mapesa, kuwa na nini na nini. Mimi tu kuona kazi yangu imegrow ni fanikio kubwa. Kutoka kutembeza mpaka sasa hivi na vijana wenzangu, umri wangu tunafanya nao kazi, wanapata hela ya kula humu humu, wanasaidia familia zao. Ni fanikio kubwa sana kwangu mimi, sana. Yaani kubwa sana. Watu tu kama wewe kaka umekuja umetamani kuzungumza na mimi, ni mafanikio na impress wangapi? Umenielewa? Kwa hiyo ni miongoni mwa mafanikio. Napenda kuwa mfano wa kuiga. Mtu akitamani tu kuwa kama mimi, mtu nikamshawishi. Watu ambao wanahangaika huko wanafanya biashara wakanisikiliza, ikawasababisha wao kutokata tamaa. Ni mafanikio tosha. Hey.
Safi. Plani zikoje sasa kwa hii biashara yako kwa miaka kadhaa ambayo inakuja mbeleni?
Yeah, itakuwa biashara kubwa sana. I can see. I can really see. Naamini katika hili. Na namshukuru sana Mungu. Mungu wangu ni wa ukweli. Napata support sana. Napata support. Yaani kweli nimeamini ndugu saa ingine sio damu. Kuna watu wananisupport, yani unakuta mtu ananisupport hata yani ambao hukumtegemea, mtu hata ambaye humjui, lakini anakuambia napenda, yani napenda unapojituma. Na kiukweli napata support wengi sana, yani nikianza kumention sitamaliza. Yani namshukuru sana Mungu, yani sijapoteza muda.
Pole sana. Kitu gani ambacho sasa unaweza kuambia watu ambao wamekata tamaa, labda ambao wanaamini hawezi kufanya biashara kama ambao unaifanya wewe, unaweza kuambia neno gani sasa hivi la kuwatia moyo na kuwatia nguvu ili waendelee kufanya kile ambacho wanakifanya?
Mimi naweza kuambia kila kitu kinawezekana. Kila kitu kinawezekana. Yani mtu usifikie mahali ukakata tamaa. Yani kuna muda unaweza kusema vitu haviwezekani, changamoto nini. Unajua wakati mimi nakumbuka wakati tunauza hivyo tunatembeza juisi mtaani. Kule mtaani ilifikiaga mahali watu wanasema yani hawa dada itakuwa tu kuna yao yanatafuta hizo so juisi, so juisi tu. Hicho kuna kitu wanaficha, kuna nini, wengine labda wanatafuta wanaume. Sasa nilikuwa nafikia mahali nasema hivi kweli, kama kweli mtu unatafuta mwanaume au kuna kitu unaficha, unaweza ukakubali uchomwe na jua, inawezekana. Kama unatafuta mwanaume, nashindwa kupata 5,000 ya kwenda Kempinski. Nikakaa pale nikajitegesha, nikaagiza kitu chochote ambacho kina afford shilingi 5,000. Nikawa nakunywa pale, wanaume si wataniona? Kwani mwanaume gani namtafuta barabarani kwa mama ntilie? Yupi? Kwa changamoto kama hizo zipo, yani changamoto zipo nyingi, zipo nyingi, lakini hazitakiwi kukukatisha tamaa. Hazitakiwi kukukatisha tamaa. Mimi kuna muda ilikuwa inafikia, kwa mfano wakati natafuta a place ambayo naweza kupata kufungua, sina mtaji. Yani unasema itawezekana vipi? Unaangalia labda target mbona kubwa, nakaa chumbani nalia, nalia. Lakini watu wananiambia mtu ambaye anaweza akakutisha wewe ni wewe mwenyewe. Jiangalie kwenye kioo. Kuna dada nakaa naye, naye huwa ananishauri sana, ni mpangaji mwenzangu. Ananiambia utakayeweza kujitisha ni wewe mwenyewe. Kila kitu kinawezekana.
Maisha yako ya mahusiano yakoje sasa hivi?
Sina mume.
Kwa nini?
Sijabahatika.
Boyfriend?
Sina.
Kwa nini?
Swali gumu. Maybe Mungu bado hajamleta mwanaume sahihi.
Au wote wanaokuja unaona hawana future?
Hapana. Hapana. Lakini unajua Mfano let's say ukienda sokoni ukiwa unachagua embe, unaangalia at least ambazo linaweza hata lika survive siku mbili tatu. Sasa hivi dunia imebadilika. Najua kwenye swala la mahusiano pia inabidi uwe makini sana. Mahusiano yana side mbili. Either yakakudestroy totally au yakakunyanyua. Kwa hiyo inabidi nao uvae zile wanahitaji zile za kuzuia bastola zile. Kwenye mahusiano bulletproof hizo kwenye mahusiano nazo inabidi uzivae vizuri kwa sababu sasa hivi kuna lecturer mmoja alikuwa anatuambia katika maisha upiganaji wako wote maisha yako unatafuta, lakini ukifeli kama mwanamke kwenye kuolewa, kama mwanaume kwenye kuoa, ni sawa sawa kwenye nyumba ufeli kujenga msingi.
Hiyo ni shari.
Kwa hiyo either ya kudestroy ama ya kupush.
Okay, mwanaume ambaye unatamani labda uishi naye ni mwanaume wa design gani?
Mi napenda mwanaume anayejitambua. Kwa nini napenda na kwa nini nasema kujitambua? Self conscious. Najua kwa mfano mimi na labda tuseme ng'ombe. Sawa? Ng'ombe anaenda msalani, ng'ombe anakula, sawa? Ng'ombe ana mtoto wake, ananyonyesha, anamuonea huruma mtoto wake. Umenielewa? Au mnyama mwingine yoyote. Kwa anachokifanya ng'ombe na ninachokifanya mimi binadamu, wote ni sawa. Wote ni sawa. Lakini kitu kidogo tu, jinsi Mungu ambavyo amejua kututofautisha ni self conscious. Kujitambua we mwenyewe binafsi. Kwa sisi binadamu Mungu alitupendelea akatupa utambuzi wa kujitambua wewe mwenyewe binafsi. Sasa ndio maana ukimkuta binadamu amekosa self conscious, hana tofauti na mnyama. Unashindwa kujitambua wewe ni nani? Unashindwa kujitambua unafanya nini? Unaishi tu, huna malengo, huna target. Hujiheshimu. Dignity, respect, self respect, dignity huna. Sasa wewe una tofauti gani na ng'ombe? Huna tofauti. Kwa unapenda mwanaume ambaye atakuwa na self conscious. Mtu akishakuwa na self conscious, vitu vingine vyote vina flow, ni kama msingi. Una self conscious, ukijitambua ni nani? Utaamka asubuhi utasema mimi ni fulani, na majukumu haya nitakiwa niyafanye. Na hiki utakuwa na hofu ya Mungu. So una self conscious, utakuwa na hofu ya Mungu. Sema hiki kiubinadamu sitaki kufanya. Hiki mimi kama binadamu sitaki kufanya. Binadamu lazima niwe na aibu na extend. Nijue vizuri kuutumia mdomo wangu, nijue vizuri kuutumia mwili wangu, nijue vizuri kutumia muda wangu. That's self conscious.
Okay. Kwa mwanaume ambaye ata qualify milango iko wazi.
Hivyo self conscious, milango iko wazi kabisa.
Hapo bana, asante kwa time yako.
Asante sana.